Yaani kubwa lililopo ni kwamba sisi wamiliki wa shule binafsi tumekuwa na kipindi cha giza, dark days, kwa kama mwaka mzima au miaka miwili ya karibuni na muongoza sera. Muongoza sera kwa maana ya kamishna wa elimu au ile ofisi ya commission na ya Wizara ya Elimu kwa nyakati tofauti. Tumekuwa tukiletewa nyaraka kiasi kwamba leo ukimuuliza mmiliki wa shule yoyote nini kitatokea kesho, hamna mwenye uwezo wa kupredict. Na kibaya zaidi kwenye hizi nyaraka zimekuwa zikitoka na tunapoziulizia zimekuwa zikisitishwa. Kusitisha ni neno linaloonyesha kitu ambacho kitaendelea baadaye, kitu ambacho kizazi kijacho kinaweza kikalisikia tu na kulifanyia kazi. Leo tumekutana ili kutengeneza mazingira rafiki ya kukusanya changamoto zetu na kufikiria namna nyepesi ambayo tutawapelekea waamuzi wa hizi nyaraka. Maana nyaraka, watu wanapokabidhiwa ofisi wana uwezo wa kutoa nyaraka. Zile nyaraka zina nguvu ya sheria, baadaye zitakuja kukiathiri sana hiki kizazi. Mmoja wewe ni mtangazaji, naweza kuongea kwa wepesi kama vile wakati tuna waziri anaitwa Mungai aliwahi toa agizo kama hili kuhusiana na kusitisha kabisa michezo mashuleni, zikafa UMITASHUMTA, zikafa UMISETA, na matokeo yake mpaka leo hatuna uwezo wa kuunda timu ya taifa. Na hata tunapopata watu ambao mama anatoa milioni 5 kama zawadi kwenye michezo, yale magoli yanafungwa na wageni. Kama sio Mkongo ni Msenegal, kama sio Msenegal ni mtu wa Ivory Coast. Lakini Watanzania wote tumegeuka kuwa vilaza wa michezo, lakini lilikuwa ni agizo la mtu mmoja. Sasa hata tunaposikia hili agizo kwamba pengine mabweni yafungwe, mabweni yasitumike kwa ajili ya watoto wa chekechea mpaka darasa la 4. Shule zetu zinafundisha watoto kutoka hiyo awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba. Maana yake zaidi ya nusu ya shule, madarasa ya tano awali, la kwanza, la pili, la tatu na la nne, tamko hilo linasema yatoke. Yatakapotoka yale madarasa manne, maana yake nusu ya ajira ya shule binafsi, nusu ya ajira za shule binafsi zimeingia kwenye mkumbo wa kusitishwa bila sababu yoyote. Wale wanaotegemea riziki zao huko mashuleni kulisha watoto na kuishi, waliostahili kupewa kazi na serikali, wamejiungaunga na sisi, tumetengeneza hizo ajira, wanakaa na sisi. Sio kwamba hawana vyeti, wana vyeti na wamesomea hizo kazi, wanatakiwa wasimame mara moja ifikapo tarehe ya agizo ya ule waraka. Ni umaskini mkubwa utakuja, ni dhiki kubwa katika familia, na wanahukumiwa watu wasio na kosa lolote, waliozitafuta ajira kwa kushirikiana na waajiri wao ambao ni shule binafsi. Hasara hii ni kubwa sana kwa taifa, inaweza ikatokea wakati wowote. Lakini wale watoto wanaangaliwa kule shuleni na hawa wafanyakazi ambao watakwenda kupoteza kazi. Hawa ni mamatroni ambao ni manesi pia, wanaojua utaratibu wa afya na matunzo ya watoto. Lakini leo watakapoachishwa zile kazi, wanarudishwa watoto pia kwa wazazi wao, wazazi walio bize kama nyinyi waandishi wa habari, wazazi walio bize kama wale waliohamishwa kwenda makao makuu Dodoma, wametoka Dar es Salaam, wazazi bize kama askari wanaopewa wakati wowote amri ya kwenda Darfur kwa ajili ya kupigana na mambo muhimu yanayohusiana na serikali. Wale wazazi wanaona eneo salama ni kumwacha mtoto katika bweni angaliwe na huyu nesi, huyu matroni ambaye serikali ilimpa elimu ile pale. Unawapeleka nyumbani wasiko wazazi, ambako definitely wataangaliwa na ndugu au na mahouse girl ambao hawana taaluma yoyote ya hilo jambo. Tunapata mashaka. Tumekutana ili tuwe taarifa muhimu, yani taarifa ya pili kwa serikali. Maana kwenye ule waraka inatuambia serikali imepata maelezo kutoka kwa wadhibiti ubora wake wa elimu, lakini tunatamani wamiliki binafsi wa hizi taasisi tuwe taarifa ya pili kwa serikali, kwamba tukiongea katikati ya jiji la Dar es Salaam ambako haihitaji yule kiongozi asafiri sana ili apate ushahidi, na hapa katikati katika kata za kawaida tu kama Kinondoni, ukatembea maeneo ya Temeke hapa tumeambiwa kuna madangulo 256. Manake mtoto anapopita lazima atapita kwenye viwanja vya madangulo zaidi ya 100 ndio anakwenda shuleni. Bado hatujawa na udhibiti hata wa nyimbo zinazopigwa kwenye mabasi na masehemu nyingine. Siwezi kuongea, nyinyi ni vijana mnazisikia hizo nyimbo. Ni elimu kubwa mbaya ya kumharibu mtoto kabisa na asiwe na baadaye inayotegemeeka. Hatujaongea video zake. Bado watakapotumwa madukani watakutana na makaka watoa pipi. Wiki mbili zilizopita zenyewe tumeziona kesi zilizoripotiwa Za watoto wadogo wanne waliobakwa au kulawitiwa na wazazi wao wenyewe. Bweni peke yake ndio eneo salama. Kwa hiyo sisi tuwe taarifa, lakini mimi kama mwenyekiti nataja lingine la interest yangu binafsi, natamani ndoto hii, natamani wazo hili, natamani kadhia hii tulionayo angeisikia mama na aweze kuitolea maamuzi, kwa sababu huo waraka uliotolewa ni sheria, hautakiwi tu usitishwe, unatakiwa ufutwe. Kama ni sheria, maana yake aidha uingie bungeni na kuanza michakato, jambo litakalo tukosti sana, au yeye kama mkuu wa nchi, kama vile alivyoongea Rais Benjamin Mkapa katika awamu ya 4 akisema kwamba awamu ya 3 akisema kwamba wawekezaji binafsi tunawakaribisha katika uelimishaji wa watoto, wawekeze mitaji yao. Na kipindi kile ndio ulitokea mfumuko wa mashule na watu waliacha kuwekeza katika pubs, hawakuwekeza katika miradi ya fedha ya mara moja kama baa, wakaamua waelimishe watoto wa Tanzania. Basi mama akisikia ajue kwamba amri hii ni dhuluma kubwa juu ya wamiliki wa mashule waliowekeza mabweni kwa kuamini, maana walikaribishwa kwa kauli ya rais, na ni kauli yake tu mama yetu ambaye muda wake wa miaka 2 umejaa suluhu ya kero za watu. Kama anavyoweza akafidia miradi ya Arusha, watu waliofungiwa Bureau de Change, atakapowatembelea wengine asitusahau.
Mwenyekiti, aonekane kama labda jambo hili mnaweka maslahi ya kiuchumi zaidi kuliko nia ya serikali kuona kwamba vijana wanapata elimu, kwa sababu watu mabwenini, wanafunzi wanabakwa, madereva wanavuta.
Hapana, mgogoro wa kimaslahi uliopo saizi kuhusiana na shule za English medium, kama utakuwepo basi tuna mgogoro na serikali yenyewe ambayo kwa Mbeya peke yake ina shule 5 za English medium. Sisi tunatoa huduma na wao wanafahamu. Na historically taasisi binafsi za sekta binafsi zimewareizia marais kutoka wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu wakisoma katika shule za mission. Tunaweza tukaona ni kwa ubora kiasi gani shule binafsi ziko makini zinapomwandaa mtu yoyote. Naam.
Sawa, imetosha, imeeleweka mwenyekiti. Shukrani. Imeeleweka mwenyekiti, japo
Sasa kama yule dada unafahamu shule alionayo, umeongea naye?
tumeshaongea naye.
Okay.
Kwa hiyo serikali imekosea, nyie ndio
Yaani sio imekosea, imekurupuka kaka Monyo. Hili jambo halihitaji bunge litunge sheria. Hahitaji mtu mmoja angae. Pale mbele ungekuwa uliniandaa ningekujia na sections za sheria ya elimu. Section namba 6, subsection zake ziko 4, ambao sheria ya elimu inaelekeza mtu yoyote atakapoingia katika ofisi ya elimu kama waziri achague kamati ya ushauri ya elimu ambayo
Kuboresha elimu. Lakini niingie moja kwa moja kwa waraka namba 2 wa elimu wa mwaka 2023 uliotolewa na kamishna wa elimu kuhusu swala la mabweni kufungwa kuanzia chekechea mpaka darasa la 4. Mimi nitoe ushauri. Kwanza tunaishukuru Wizara ya Elimu kwa kujaribu kuboresha, lakini nianze kwa kumwomba Mheshimiwa Kamishna pamoja na Waziri wa Elimu waunde baraza la ushauri ili maamuzi yoyote yanapotolewa na serikali, sisi wadau wa elimu ambao mimi naweza nikasema wadau ambao ni wa elimu, wawekezaji katika upande wa elimu, sisi tunaisaidia serikali. Hatufanyi biashara na wala hatushindani na serikali, ni kumwelimisha Mtanzania. Na mahali popote elimu inahitajika. Hatuwezi kuwa na daktari bila elimu, hatuwezi kuwa na mwanahabari kama wewe bila elimu, hatuwezi kuwa na mwalimu bila elimu, hatuwezi kuwa na injinia bila elimu. Kwa hiyo sisi serikali isituone kana kwamba sisi tunashindana na serikali, shule binafsi, lakini sisi tunaisaidia serikali kama wawekezaji. Kwa hiyo tunaomba pia maamuzi yoyote yanayogusa elimu katika nchi hii, basi angalau tuchukuliwe pia tutoe ushauri. Nikiingia kwenye huu waraka, ni kweli wako watoto wengi ambao wanaishi katika mazingira magumu, na kuna shule ambazo zimewachukua wale watoto, wanatunzwa katika hizi shule, wanasaidiwa. Lakini wako wazazi wengi ambao labda wazazi wamehamishwa kikazi, wengine wako Dodoma, wengine wako Mtwara, wengine wako huku. Wazazi wakaona kimbilio la malezi ni pale katika shule za nini, za boarding. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri angekuwa ametuuliza Na sisi tukashirikishwa na kamishna tukajadili pamoja, ni kweli tungeweza kuleta suluhisho ambalo halitaleta mgogoro kwenye jamii. Kwa hiyo tushauri hilo. Lakini kuna shule nyingine pia haziguswi. Kuna shule za kimataifa ziko hapa nchini na watoto wao wanasoma kuanzia chekechea mpaka wapi? Mpaka high school. Lakini wale walionacho, ambapo naamini hata watoto wengine wa viongozi wanasoma kwenye hizi shule za kimataifa, wao wataendelea kwenda shule kama kawaida, watakaa boarding. Lakini yule Mtanzania ambaye ni mlalahoi amejiokota, ni mama ntilie ambaye anaokota senti yake kwa sababu ili apate muda wa kwenda kufanya biashara, mtoto wake asome, yeye anaambiwa mtoto arudi nyumbani. Lakini tuelewe pia hizi shule ziko pia maeneo ya mjini na sehemu za mji. Vijijini hizi shule hazipo. Kwa hiyo kuna wazazi wengine wa vijijini ambao wale watoto wanajitahidi kuwaleta kwenye shule za boarding. Ukiwarudisha nyumbani kule wanakotoka vijijini hakuna boarding. Maana yake mtoto akasome kwenye shule ya kata au akasome kwenye shule ambayo hawezi kupata elimu nzuri ambayo mzazi amehitaji aipate. Kwa hiyo mimi ningeomba sana, niombe uongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kamishna, Mama Rais wetu, waraka kama huu unapotoka ni kweli uangaliwe, usije ukaleta mtafaruku katika swala zima la elimu katika nchi yetu. Asante sana.